Tanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Upo usemi usemao raha ya ngoma uingie ucheze, na elimu haina mwisho. Ni wazi kuwa huwezi kujua undani wa jambo mpaka utakapochagua kuwa sehemu ya jambo hilo kwa kushiriki. Sekta ya maji, kama zilivyo sekta nyingine hapa nchini, imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali mjini na vijijini, moja ya mkazo ikiwa katika usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji ili kuleta maendeleo kwa wananchi. Kazi inayofanyika katika sekta ya maji imezivuta nchi mbalimbali duniani kuamua kuja kujifunza siri ya mafanikio haya yaliyochagizwa zaidi na uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
My name is Engineer Dahiru Abdul Karim, the National Co-Coordinator of the Nigerian Sustainable Urban Rural Water Supply and Sanitation Hygiene Program. The World Bank is supporting the government of Nigeria with about 700 million USD on this program. And this program is performance-based, is P4R, and is similar, is the same design with what you run in Tanzania. And then we have seen that ours is just in the incubation. We are just a year old. And then now that implementation is ongoing, we need to come and learn from the success story of the Tanzania program.
Serikali ya Tanzania inatekeleza programu ya matokeo inaitwa Program for Results, na tulianza mwaka 2019, sasa tuko mwaka wa tatu, na programu inafanya vizuri. Ni programu ya matokeo, kwa hiyo tuna matokeo ya kuridhisha katika sekta ya maji. Mnaweza kuona kuna miradi mingi kule vijijini mizuri inaendelea na inatoa huduma ya maji, na pia kwenye upande wa sanitation ni shule nyingi za msingi tumejenga vyoo bora na wanafanya vizuri, lakini pia tunajenga vyoo bora kwenye vituo vya afya na huduma ya maji. Kwa hiyo vituo vya afya mpaka sasa zaidi ya nusu ya vituo vya afya tumeweka huduma ya maji na vyoo na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo programu inafanya vizuri na ni mfano kwa kweli wa programu za matokeo kwa duniani ambazo zinakuwa sponsored na Benki ya Dunia.
Leo katika makala ya Maji ni Uhai tupo katika ziara ya kikazi ya wataalamu wa sekta ya maji kutoka nchini Nigeria, ambao wamefanya ziara ya mafunzo na kujifunza namna programu mbalimbali zinazofadhiliwa na washirika wa maendeleo ikiwamo Benki ya Dunia zinavyotekelezwa, kusimamiwa na kuendeshwa, hususan programu ya Lipa kwa Matokeo maarufu kama P4R. Kabla ya kuanza ziara kwenye maeneo inakotekelezwa miradi hiyo mkoani Singida na Manyara, wageni hao walipata maelezo ya awali kuhusu Tanzania na namna programu husika zinavyotekelezwa.
Hiyo tuna program ambayo inaitwa Sustainable Rural Water Supply and Sanitation Program, ambayo ni program ya miaka 5. Programu hiyo ilikuja na mfumo wa makazi kwa matokeo, payment for results, kwamba tukitekeleza miradi ya maji tukafanya vizuri ndio tunapewa fedha ya kutekeleza zaidi. Sasa wenzetu hawa kutoka Nigeria, baada ya kupata hizo taarifa na jinsi tunavyotekeleza, kwa sababu sisi tuko mwaka wa 3 wa utekelezaji. Kwa hiyo wakati wanaanza wakashauriwa waje wajifunze, waone Tanzania tumewezaje kutekeleza kwa mfumo huo wa matokeo, yani malipo kwa matokeo. Kwa hiyo sisi tumewapokea, tuko tayari waone jinsi tulivyofanikiwa. Lakini kawaida mkishakutana nchi na nchi nyingine, na wao watakuwa wana mambo mengine mazuri ambayo wamefanya. Kwa hiyo tutatumia ugeni huu, ziara hii, kujua wao walichofanya, lakini na wajifunze kutoka kwetu. Mwisho wa siku tutapeana uzoefu, maeneo gani wao wanafanya vizuri tuyaige, na wao waige yale ambayo wamewafanya wamesafiri kutoka Nigeria kuja Tanzania.
We believe that with this exchange, by the time we get back home, ours will also run smoothly. Thank you.
Mkoani Singida, wageni hawa wametembelea kituo cha afya cha Kinyambuli katika halmashauri ya wilaya ya Mkalama na mradi wa maji wa kijiji cha Ughandi B katika halmashauri ya wilaya ya Singida.
Hawa watu mnaowaona mbele yetu ni wageni, wametoka mbali sana, wametoka nchi ya Nigeria. Najua iko sehemu gani? Afrika Magharibi. Unajua mzee, ulisoma jiografia vizuri. West Africa huko. Wako na watumishi wa Wizara ya Maji ambao wameambatana nao. Lengo kubwa wanataka kuona tunavyotekeleza miradi.
We have managed to execute 10 projects through P4R. So this can be is one of the 4 project new one, 5 extension and 1 rehabilitation. In borehole here, we have this is a borehole, I mean, the depth is 77 meter, static water level 4.57. The capacity of the borehole is 18,000 liter per hour, draw down 9.6 meter, pump set is about 52 meter. So we are pumping water here to the storage tank where we come from. And the capacity of the pump, we are pumping around 14,000 liter per hour.
Lakini tuliweza kufanikiwa kupata milioni 51 kwa ajili ya mradi wa kujenga matundu 6 ya vyoo, ikiwa ni pamoja na tank, underground tank ambayo ni 100,000, lita 100,000.
So he says that they received almost 51 million Tanzanian shillings for the construction of the underground water tank with a capacity of 100,000 liters.
Mpaka sasa tumeshaweza kutumia milioni 42, ambapo kuna baadhi ya vifaa havijafika, tumeshavilipia, lakini kwa fedha ambayo tumeshalipa na vifaa ambavyo tumeshalipia kwa ujumla wake tumeshaweza kutumia milioni 42. Kwa hiyo ilivyofika tarehe 30 mwezi wa 6, kutokana na sera ya nchi yetu kwamba mwaka wa serikali unaanza Julai, normally zile akaunti zote za serikali zinakuwa dormant, huwezi kuitumia tena mpaka uweze kuruhusiwa kwa mara nyingine. Kwa hiyo tukawa tumesimama mradi, hatukuweza kuendelea kwa sababu tusingeweza kuendelea kwa sababu moja, tusingeweza kuwalipa mafundi kwa wakati, lakini mbili, hata tungechukua vile vifaa vya kujengea tusingeweza kuwalipa wazabuni kwa sababu fedha haiwezi katoka. Kwa hiyo tukawa tumesimama katika mazingira namna hiyo. Lakini kwa sasa tumeshaanza na vifaa, kesho au kesho kutwa vinafika site na mafundi watakuwa tayari wanaanza.
Safari hiyo ya mafunzo ikawafikisha mkoani Manyara kwa kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa kabla ya kutembelea kituo cha usambazaji maji cha Mbulu na kituo cha afya cha Magugu wilayani Babati.
The region that goes from east to west, and in the middle of it, it's quite thin. And I got two big districts. Simanjiro district, mainly habited by the Maasai, and Kiteto district, mainly habited by the Maasai. These regions are very, very, these districts are very, very dry. I think they're one of the driest in Tanzania. And the Mama Samia comes in and purposely decides to invest more money to the Ministry of Water. And I have the best manager in Tanzania, and we are doing a good job. When I asked you, how did you know? You said, we knew. I know he's good. Yeah, because we got a good program concerning water, because I believe Manyara region is the driest region, and we are doing a good job trying to do. So we have projects here, and he's the head of these projects. And the good thing about being a regional commissioner, things go good, I get praised.
On behalf of the government, I'm the leader of this government in this district. It has two councils, the Mbulu Council and the Mbulu Town and Mbulu District Council. Here we are in Mbulu District Council, and we are going to see one of the project, water project in the Mbulu District Council. So you will see with your own eyes. The project is so good, and the people here, as the chairman have already said, they had difficulties in getting water, but the government has Introduce the project here, and people now they get a lot of water, and they have the local leading community of water management. I heard from the manager that you want to learn also how they manage the water authority. So from there you'll see how we manage our water systems in Tanzania, especially the local water systems. So welcome, and we have our local leaders. We will see them there at the project area.
Yeah, here we are. This is a source. We are it's a borehole with 106 meters depth.
106, 106.
196 meters depth. The depth of the borehole. But the pump we set about 75 meters. Then this we install submersible water pump with capacity of 25 meters cubic per hour. We have surface pump ahead of this. We have surface pump which pump the water from this storage tank to the main storage tank. The about 3,200 meters deep. Then we pump water to this storage tank here, about 1,000 meter cubic per hour storage tank. So once water reaches this one, we have distribution lines. We have three outlets here. One outlet is this one. We distribute water to this domestic water points. And this domestic water point, we have two water points, means two double water points. Each side, 1 to 1. So we have 1, 2, 3, 5 water points in this line. So then we have another distribution line comes from storage tank to this line. So we serve in these domestic water points.
We are expecting maybe by 23 June, the coverage at our place maybe will go up to 70 something.
Baada ya ziara hiyo muhimu katika mikoa hiyo miwili, haya ndiyo yalikuwa maelezo ya wageni hawa.
Very happy to see that you people are benefiting from it and you are quite happy from these services. Before now, we know that it was a challenge going to far places to fetch water. Then with this system, it makes life easy for all of you. But our own is just to continue to encourage you to make sure that this system is kept safe and sustained for a very, very long time. And that is the essence of having the CBSO to manage this facility. So it will be good, and it will be good to the people of the RUWASA that are provided and the government of Tanzania to make sure that these facilities are maintained for a very, very long time. And I know among the you, there are the technical person for a little maintenance that will be carrying it out. I'm happy that you are also paying for the services.
Do we need an interpreter or
When I finish, you interpret.
You can summarize.
Summarize.
I'm also happy that you
You can do this.
are paying for the services. You are paying tokenly for the services, for the operation and maintenance of this service. So we say thank you very much for us coming around to learn from you, to learn from the system, and to know the success stories that is here by the RUWASA. Thank you very much.
I want to thank the team here, the CBS, the community leaders, even the party leaders. I think your being here with us, not just receiving us in the office, following us to the site, shows very strong commitment from the government. And I think it's been very heartwarming, and I'm not surprised. We are women leading, right? So congratulations for this fantastic work that has been done by the government of Tanzania through RUWASA, through the program. These are the kind of results that we want to see. And then we want to encourage the CBSOs that you keep at it and ensure that you manage the scheme so that you continue to enjoy the benefits and the intent of the program for you. So thank you very much for having us.
Okay, let me finish.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia na kuomba na kuwakaribisha wafadhili mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ambao sasa imetokea mpaka sisi huku kijijini tumeweza kupata maji.
Makala ya Maji ni Uhai haina la ziada kwa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa nasi na tunakukumbusha kulinda na kutunza vyanzo vya maji Na miundombinu ya miradi ya maji ili uendelevu. Na tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu. Asanteni.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Maji, maji, maji safi na salama, safi na salama, kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania, maji safi na salama.